Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema ubaya unalipa, uepuke. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Ubaya unalipa, uepuke. Ninakualika katika kipindi hichi tutafakari pamoja juu ya kanuni moja muhimu sana katika maisha ambayo inasema hivi: ubaya unalipa, uepuke. Ni kanuni muhimu sana katika maisha. Kila ubaya unaouwaza au kutenda kwa mtu asiye na hatia, hatimaye urudi kwa namna moja au nyingine katika maisha yako. Kwa hiyo fanya utakavyofanya, lakini ukikumbuka kwamba ubaya unalipa, uepuke. Usidanganyike. Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hii tunaipata katika Galatia 6:7. Ukitenda ubaya, unapanda mbegu ya giza ambayo kwa wakati wake itachipuka na kukuletea maumivu. Lakini ukichagua kupanda mbegu ya upendo, mbegu ya msamaha, uwe na uhakika matunda yake ni amani na baraka. Ubaya, chuki na kisasi hufanya moyo kuwa mfungwa. Unapokusudia kulipa ubaya kwa ubaya, haumfungii adui yako pekee, bali unafunga pia nafsi yako ndani ya maumivu makali. Lakini unapochagua msamaha, moyo wako hupumua, moyo wako huwa huru, nafsi yako hupata nafasi ya kuponywa na kutazama maisha katika mtazamo mpya. Utaanza kuona fursa ambazo mwanzoni ulikuwa huzioni. Kile kitabu cha Mathayo 7:2 Biblia inasema hivi: kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Uwe katika ndoa, uwe katika urafiki au biashara au kazi, kila siku Mungu anakupa nafasi ya kuchagua. Kuna watu watakutendea mema, kuna watu watakutendea vibaya. Lakini kila mara kumbuka jambo hili: kuwa na hekima ya kuacha kisasi, kuwa na ujasiri wa kupanda wema, kuwa na moyo wa kusamehe hata pale wanapokujeruhi. Kwa kufanya hivyo, unajilinda na kuendelea mbele bila vifungo wala uchungu. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kuchagua kuepuka ubaya katika maisha yako.